Nitawezaje mdogo wangu ye kumwita shemeji, ama nitawezaje furaha wangu kumwita ex-girlfriend? Mana inanichoma kila ninapowaza, sipati afadhali. Huruma yangu imeniponza, yote niloyafanya ye wala kujali. Ulimi wangu bado mzito na macho yanagoma kuamini, akili bado haikubali, bado haikubali. Mbona liyanena neema ya kwamba unayofanya so vyema, ukamkataza kusema, lakini aliyanena mapema mapema mapema, lakini aliyanena mapema. Usaliti, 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 usaliti. Mwanzo nilisikia nkapotezea, hata sikuamini, kumbe na ndugu wa damu mke tunashare, sikutilia manani. Yani hata kama nikifumba macho, ubaya wako unanijia. Nimeamini kweli kikulacho hakipo mbali kiponia. Licha ya mema mazuri, nusura hata unitoe uhai. Mwana unachema fedhuri, umenikaba shingo kwa tai motelo.
Hebu njoo kwanza mara moja. So kwa hiyo nimefanya dada yako vipimo na
Hivi nitawezaje?
nilichogundua dada yako anacho ni ugonjwa ambao uko serious sana. Kwa vitu kadhaa ambavyo nilivyogundua ni amekosa damu. Damu ni kidogo sana kwenye mwili wake. Pia anahitaji maji, ni maji ya mwilini yamekauka kabisa. So vitu kama hivyo vinaweza vikasababisha hadi kumpeleka yani kifo yani. Na kwa hiyo yote ambayo nilivyopata, kwa hiyo inahitaji pesa. Kwa hiyo najua ni gharama kubwa sana. So kwa hiyo muangalie jinsi mtakavyofanya nyinyi kama familia, unaona, ili hiyo tatizo tuimalizie.
Mapema mapema mapema, lakini
Kwa hiyo ongea na familia, mkichelewa inaweza kumpelekea yani ndugu yako kupoteza maisha. Ila samahani sana kwa kuongea hivyo, ila hiyo ni kazi yangu, inabidi niongee hivyo.
Poa, hakuna shida.
Yeah. Okay.
Usaliti, usaliti, usaliti. Mwanzo nilisikia nkapotezea, hata sikuamini, kumbe na ndugu wa damu mke tunashare, sikutilia manani. Yani hata kama nikifumba macho, ubaya wako unanijia. Nimeamini kweli kikulacho hakipo mbali kiponia. Licha ya mema mazuri
Ndugu wangu, nasikia leo mmeakanyaga leo.
Tumeyatimba mzee, tumekula tatu leo Arabu hapa.
Hakuna timu pale, timu inazidiwa na membership, si ni timu.
Tumeyatimba mzee, mzee, hakuna timu mzee. Tanzania wanatumia hela zetu.
Mnapigwa na Baarabiki. Baarabiki ndio wanawatandika.
Timu kubwa hizo mzee, timu za kidunia hizo.
Ni timu mnyama.
Yeah.
Unamjua Simba mnyama.
Hakuna timu tumemaliza mwaka wetu tuwapiga tatu.
Yeah, unamjua Simba na mpira tu ni matokeo.
Vitu vya kawaida ya mzee.
Si memba imepiga fizi. Wale vitu vya kawaida sana.
Yeah, ndio mpira mzee.
Subiri kidogo ndugu wangu.
SHM Red Card.
Hello? Shemu uko wapi? Unaweza kuja home mara moja?
Hamna shida, nakuja. Nipe dakika 15, dakika 15 nakuja.
Poa, asante.
Usaliti, usaliti. Furaha haiachi alama ila inaacha mazoea.
Nipigiwa simu emergency kidogo.
Nenda wapi? Bado wewe si unarudi kuna maongezi tena naenda.
Hamna, msubiri nitakuja, tutakuja tuongee. Hii ni simu ya dharura kidogo.
Naona uko busy mzee. Ah, bana mimi nipo hapa angalizia mambo yangu.
Hivi nitawezaje mdogo Mwita shemeji.
Na dokta alisema kwamba itagharimu dola ngapi kwa ujumla?
Ah, dokta ananiambia tutachukua pesa nyingi sana. Na tunavyotuona sisi hapa, yaani hatuna msaada wowote, tunakutegemea wewe tu. Hatuna msaada wowote shemeji, tusaidie tu.
Shemeji, kwanza ni kupatie pole na msiwe na hofu. Mimi niko tayari kumsaidia dada yako kwa sababu mimi nampenda dada yako sana. Na siwezi nikapenda dada yako akahangaika na nini. Chochote kitakachosema dakta, nipo radhi, niko tayari kwa kila kitu, yani.
Nashukuru sana shemeji yangu.
Yeah. Ila kila kitu kitakuwa fresh. Usiwe na hofu yani. Nitaongea na dakta, kila kitu kitakuwa baridi.
Asante.
Watu muangalie mgonjwa kidogo hapa.
Poa, poa.
Lazima upone.
Mwanzo nilisikia kapotezea, hata sikuamini, kumbe na ndugu wa damu mke tunashare, sikutilia manani.
Usiwe na hofu yoyote. Usiwe na hofu yoyote.
Yani hata kama nikifumba macho, ubaya wako unanijia. Nimeamini kweli kikulacho hakipo mbali, kipo nia.
Kama hali imebadilika nipigie simu.
Alright. Bye.
Take care, Shem.
Umenikaba shingo kwa tai, yote lofanya sitokudai wala sitotangaza.
Alex, Alexandra.
Baba.
Ndio tuongee mara moja mdogo wangu.
Yaani wewe hapa umeenda mbio. Imekuaje? Wewe upa. Sijua hizi kazi zetu yani mchoko mara nini?
Ya, unajua mdogo wangu nilipotoka ni sijui nianzie wapi, nimalizie wapi. Lakini nakuambia kwa sababu ni mdogo wangu, nataka ushirikiane kwa kila kitu. Nahitaji ushauri wako hapo.
Eh, imekuwaje?
Nilipoenda kule, unajua girlfriend wangu alinipigia simu.
Girlfriend wako.
Ya, unajua girlfriend wangu Furaha alinipigia simu.
Mm.
Akaniambia kwamba nilimkuta ananiambia kwamba hali iko mbaya sana.
Pole sana, pole sana.
Na mimi sikujisikia vizuri yani. Nikamuuliza shemeji wangu, nini mbaya, nini kilichomkuta? Shemeji wangu akaniambia kwamba daktari alimpima akamwambia kwamba amekaukiwa damu, ni damu ni ndogo, na asipoongezewa damu
Mm.
muda wowote lolote linaweza kumtokea. Nasikia.
Mm.
Sasa nikaona mimi niko vizuri. Mimi nimeona kwamba razi kumtolea, niko razi damu. Mimi nimeona kwamba
Ah, mzee, yani wewe kama ndo kupenda huko mzee, kama ndo kupenda utakuja ufie pabaya mzee. Mtoto wa watu huko unataka kumtolee damu ya nini yani? Hawa wanawake wanajaa mzee akili. Afi kivyake, chukua mwingine, pambana naye mzee, unakuja unahangaikia mwanamke mzee, acha mambo ya ovyo kakaangu. Focus na maisha, tufanye kazi bro.
hamna.
Achana wanawake hao. Shemeji yako na unaregeza sauti kweli kakaangu.
Sikia nikwambie mdogo wangu.
Sikutegemea kama ukaniita hapa, sikutegemea kama haya. Eti mwanamke wako mimi anaumwa kweli?
Sikia nikwambie mdogo wangu. Haya ni mapenzi.
Mapenzi.
Hauwezi kuelewa kiasi gani nampenda mtoto wa kike. Unaweza kufikiri labda mimi ni kichani na nini, lakini nampenda sana.
Haya mzee, kama unampenda so mtolee damu. Mimi siwezi nikamtolea mwanamke damu mzee.
Ya, niko razi yani. Bora hata niko razi atakufa sasa hivi mimi mkubwa wako sababu mtoto.
Haya, mtolee damu baba, mtolee damu. Mimi siwezi nikasema kwa sababu damu ni yako. So sio eti hiyo kwanza sijui maana ya hiki kikao kwa sababu ulikuwa unaniambia eti mtolee damu. Kama unampenda mzee mtolee damu, lakini mimi nakwambia kama ndugu wako, siwezi nikamtolea mwanamke damu mzee. Hawa wanawake utakuja ujute mwa siku.
Tatizo mdogo wangu uelewe nini maana ya upendo. Lakini ungekuwa unaelewa usingekuwa unasema maneno kama usingekuwa unasema sijakuita hapo unipangie mimi cha kufanya.
Haya.
Hamna. Mimi ni mtu mzima na maamuzi yangu timamu.
Siwezi nikakupangia. Kila mtu ana mambo yake unajua. So it's up to you guys.
Ya. Na chengine sijamaliza. Na chengine ni kwamba alivyoniambia shemeji yangu, hawana chochote, hawana msaada wowote, hela za kulipia bili na nini.
So
Nikaona kwamba so I mean, nikafikiria kwamba nataka wafanye ni wahamishe waje waishi huko, tuishi pamoja.
mzee uko serious? Yaani ndio kitu ambacho unanitia hapa hapa, waishi hapa kwenye hii nyumba.
Niko serious. Yaani kuna ubaya gani?
Ah mzee, hivyo inaweza ikawezekana.
Swali mimi naona ndo mkubwa.
Hilo ni lako mzee. Mimi nakwambia tena, narudilia hivi.
Swali mimi ndio mkubwa.
Ukitaka tugombane kila siku watu tunagombana mzee, leta watu naisha kugombana mzee.
Alexander, mimi sio kuongea unanisimamia.
Siwezi nikaongea na wewe tena kusoma hapo mzee. Gombana mzee, leta watu.
Sasa mimi niko naongea na unanisimamia juu.
Hakuna.
Utake usitake watakuja humu.
Waje waje kufanya.
Sawa, subiria sasa.
Wewe nilizani wewe ni mtu wewe. Wewe nilizani wewe ni mtu.
Subiria sasa.
Hauna mwanamke wewe. Anatuma maliza maneno wewe.
Tatizo ile maana ya upendo, na ndio maana huko hata unaongea na kwa
Upendo unamleta mwanamke humu ndani, unajua mimi upendo nyumba.
hata unaongea
Mambo ya upendo
mimi sio kwa unanipandia unaongea na
nyumba je ni yako?
kwa hata unaongea na
Upendo nyumba familia.
mimi nani ndo mkubwa?
Hapana mzee, hapana, hapana.
Anakuuliza swali, mimi nani ndo mkubwa?
Ukitaka uoe mzee, nenda, mimi uniache wewe, mimi nitaishi humu, mimi siwezi nikaishi na mwanamke wako.
Nakwambia hivi, ukatae. Nakwambia hivi, utamleta.
Basi sitaka fujo mzee.
Ndio toa mimi nakwambia hivi.
Haya basi. Leta mwanamke, leta mwanamke mzee.
Nakwambia hivi.
Bro, what the fuck?
Dogo uko atanipanda kichwani.
Uko vitu gani? Hauwezi kukaa dogo mimi.
Ah, uko atanipanda kichwani.
Nilikuwa nakuheshimu mzee, nilikuwa nakuheshimu bro. Nilikuwa kuchukulia kama baba yangu mzee.
Tena sikia nikwambie kitu kidogo mdogo wangu.
Iweje yani? Iweje ulete mwanamke ndani? Tokea hapo kuhusu familia yetu mzee. Baba wanawake sawa, wanawake wa kambo. Hapana bro.
Nakwambia.
Hapana bwana.
Sikia nikwambie sasa Alexandra, ukatae, ukubali ule mwanamke atawa kuishi humu. Na kama hutaki utaondoka humu ndani. Unasikia? Unakuwa mpumbavu wewe. Una roho za tatu, mtoto wa kiume una roho za tatu. Ala. Ya mdogo wangu Alexandra, kama nilivyokuambia, huyu ndio shemeji yako. Maanisha kwamba ni chumba. Na kuanzia leo ataanza kuishi hapa. Na atapata matibabu hapa hapa tu. Kwa hiyo mheshimu kama unavyoniheshimu. Sitaki kuishi kwa kugombana gombana. Ni mchumba wangu mimi. Niheshimu kaka yako. Unanipata mdogo wangu.
Mzee nikwambie kitu. Sitaki kugombana wewe leo. So, kitu ambacho nitakwambia, si umeamua kuleta wageni zako?
Pole.
Haya ni wageni wako kama ulivyosema. So, kitu ambacho nilitaka kuambia mzee, kwanza sasa mimi na tusijuane. Utaishi ambavyo unavyotaka wewe. Na kwa sababu unataka fujo, basi umeatima na wageni zako. Mimi kitu ambacho nakwambia tu, nimewakaribisha. Haya, asante. Nashukuru sana ndugu yangu. Umenidharau mtoto, umeheshimisha hao. Nimeshukuru sana wewe.
Wewe tatizo lako ni nini?
Asante brother.
Tatizo lako ni nini?
Hapana, siwezi nikakukosea adabu mbele ya wageni zako. Ila asante sana.
Ndio nakwambia viatu unavyovivaa hivi vitakupeleka pabaya.
Enjoy na wageni zako. Utaelewa tu. Utaelewa shughuli yangu.
Shuzi kinakuwa kizito hivyo. Akili unakuwa kama mpumbavu Alexandra. Usifurahie wageni. Mimi ni mkubwa wako. Baby, usijali. Mimi ndugu wangu. Urefu ndio unamsumbua. Ndio hali zake. Sikie huru. Uhuru hapa ni kwenu. Ili vitu vingine tena. Kuhusu matibabu naongea na daktari. Kesho anaanza kuja. Sikia mpenzi. Sikia shefu.
Ndio, nasikia.
Enjoy. Wewe. Hata karibu. Tumekaribia. Wazima, sikia huyo. Karibu sana daktari. Nikaribia ndugu yangu. Nimeshukuru kwa daktari. Nikaribia. Nikaribia.
Mwingine akoje?
Kama mimi nako sawa tu, labda mimi mnaendeleaje?
Tuko fresh, tunapambana na mgonjwa. Ila kwanza nishukuru kwanza kwa kuja. Ya na ni kuhusu mgonjwa wangu. Nadhani last time wame check up mdogo wake akanipigia akanipatia taarifa kwa sababu mimi ndio mchumba wake. Wameniambia kila kitu. Na chini kwanza nikwambie kwamba mimi niko tayari kwa fedha yote kutoa damu, niko tayari. Na mgonjwa wangu hapa ni apone.
Basi kama umejitolea hakuna shida, kwa sababu mimi hiyo ndio kazi yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa tu majibu kutoka kwenu. Kwa hiyo kama wao umepatikana, kwa hiyo hakuna shida, basi utafanya hivyo.
Yaani daktari fanya uwezavyo. Niko tayari kwa kila kitu. Mgonjwa wangu apate matibabu awe vizuri.
Sija
Nakutegemea sana daktari. Kwa hiyo kama utaanza kesho, siku yoyote utaanza hapa kwa service. Kwa hiyo just do anything.
nimekuja nimekuja kila kitu. Kwa hiyo usijali, sasa hivi nitafanya hapa sasa. Kwa hiyo msiwe na hofu wote.
Kama una vipimo basi yupo hapa.
Usijali. Mwaka nguvu kidogo. Okay. Shit. So kwa hiyo bro, kuna mpira wa kutolea damu nimesahau. Kwa hiyo inabidi nirudi ofisini nikachukua mpira. Kwa hiyo ikiwezekana naweza nikarudi au naweza kuja tomorrow. Kwa hiyo nitakujulisha.
Hakuna tatizo daktari. Sisi tupo hapa muda wote.
Oh. Okay, hakuna shida.
Anytime tupo hapa. Kama ukinikuta unanipigia tu simu.
Okay.
Kwa hiyo daktari,
So sawa ndugu yangu, nimeshukuru sana kwa muda wako leo. So basi nitakujulisha tomorrow kama mida, yani mida yote nitakujulisha japo ya hakuna.
hamna shida ndugu yangu.
Baki salama ndugu yangu. Pamoja.
Barida. Wewe usijali, kila kitu kitakuwa fresh. Kesho matibabu inaanza. Utapona, usiwe na shaka. Mimi nipo kwa ajili yako.
Hivi kwa nini mdogo wako ana tabia mbaya?
Kwambia mchumba, mdogo wangu mwacha alivyo.
Haijalishi, lakini mimi nahofia kwa mdogo wangu. Wewe unafikiri mdogo wangu anaweza akachukuliaje?
Ya.
Au mimi sijapenda bwana.
Mzoee, si unajua ule mdogo wangu. Ndio alivyo yani.
Sawa, mimi nadhani kamzoea, lakini sio kwa mdogo wangu.
Itabidi amzoee, ujana ni maji ya moto. Bado ujana unamchanganya mdogo wangu. Kwa hiyo mumzoee. Mzoee tu, sina shida yani. Atabadilika one day mtamuona. Ni mtu mzuri tu.
Fura, fura, na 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 na. Hivi nitawezaje mdogo wangu ye kumwita shemeji, ama nitawezaje furaha wangu kumwita ex-girlfriend? Mana inanichoma kila ninapowaza, sipati afadhali. Huruma yangu imeniponza, yote niloyafanya ye wala kujali. Ulimi wangu bado mzito na macho nagoma kuamini, akili bado haikubali, Bado haikubali, mbona liyanena neema ya kwamba unayofanya so vyema, ukamkataza kusema, lakini aliyanena mapema mapema mapema, lakini aliyanena mapema. Usaliti, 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 usaliti,
Jambo.
Bana, funga mlango bwana. Saa hizi mtoto wa kike unatembea.
usaliti,
Tunaletewa watu aina gani?
You mind your business?
usaliti. Mwanzo
Mimi ndio naambia ino okay kama makolo. Yanjo nawe ati ni lola mwana.
niliamini na ndugu
Je mshinde wa malaika mshinde nyumba ine.
sikutilia manani, yani kama nikifumba macho
Alexander. Utole msabuni muno nyumba. Ino mura bifu.
nimeamini kweli kikulacho hakipo mbali kiponia, licha ya mema mazuri nusura hata unitoe uhai, mwana unajema fedhuri, umenikaba shingo kwa tai, yote lofanya sitokudai wala
Babe, kwa nini unaosha vyombo babe?
Babe, kwani kuna ubaya kuosha vyombo?
sitotangaza, asishangai
Hapana baby, relax. No baby, relax. Yaani hapo unatakiwa relax. Nimeshakwambia ni na baby, acha kuosha vyombo.
Kwa sasa mimi najisikia vizuri na unaona mimi nafanya nini?
Alexandra yuko atakosha, hata mimi nitakosha, kuna ubaya gani?
Niko sasa niko
No baby, no.
yote mabaya.
No. Unaona unaanza kunichukia baby.
Haya basi.
Unajua bado nauma. Mimi ka relax tu, mimi niko right. Sio tayari kufanya kila kitu.
Ndugu yangu, ndugu yangu. Wewe. Huyu mwanamke atakuua huyu. Umefugwa.
Kuna ubaya gani?
Unaosha vyombo.
Kuna ubaya gani?
Unaosha vyombo.
Kwani sikuwa naosha vyombo zamani?
Na una mke.
Anauma, nishakwambia wewe shemeji yako ni mgonjwa. Kwani kuna tatizo gani mimi kuosha vyombo? Kwa nini ajitesi na yeye bado ni mgonjwa?
Dawa zipo ndugu yangu.
Sawa. Ani kwenu wapi?
Ona watu mama. Watu.
Hivi vikapitula unavyovaa hivi.
Ulikuwa mwanaume.
Nitakupeleka pabaya. Kapitula vinene vinene.
Umetolea tangu.
Mbona umebadilika?
Umesoma sana.
Yaani sura nini?
Wakuu wakubwa.
Safi. Kuna ubaya wote.
Na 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 na. Hivi nitawezaje mdogo wangu ya kumwita shemeji, ama nitawezaje furaha wangu kumwita ex-girlfriend? Mana inanichoma kila ninapowaza, sipati afadhali. Huruma yangu imeniponza, yote niloyafanya ye wala kujali. Ulimi wangu bado mzito na macho nagoma kuamini, akili bado haikubali, bado haikubali.
Wewe, vitu gani hivi ambavyo anafanyia mke wako? Mbona mnataka mniue kwenye nyumba? Chai gani hizi?
Chai nzuri Alexander. Kwanza ukusaki madrama.
Wewe mwanamke unataka kuniua?
Tukule na amani Alexander. Na nini?
Mnanitakia nini? Mnanitakia nini? Jamani. Chai gani? Onja mwenyewe. Chai gani?
Alexander.
Unaniwekea chumvi.
Kule kwanza.
Huyu mwanamke wako ana vitu anavyotaka nifanyie huyu.
Kila siku ni drama, kila siku ni drama.
No, bro, no. Test it.
Why you being stupid? Chai nzuri.
Acha jishikize mzee. Huyu mwanamke ataniua mzee na unaona wewe. Huyu mwanamke sio mwanamke mzuri. Mzee, nitakwambia mara ngapi chai gani hii mzee? Ndio vitu ambavyo mnanipigia hivi.
Why you change?
Kila siku ananipigia vitu vya ajabu.
Kwa nini unabadilika Alexander?
Sio tunabadilika mzee.
Kila siku, kila siku, every day you being stupid.
Hapana baba. Mimi siwezi nikakula. Huyu mwanamke wako ni mchawi.
Tukule na amani. Kila siku ni madrama, kila siku ni madrama. Unavaa vibegi mara nini?
Bana bana.
Vinguo virefu like bro.
Mwanamke wako mchawi huyo mzee.
I don't get it. Kwa nini unakuwa hivyo?
Mwanamke wako anataka niue.
Kila siku ni madrama, kila siku ni upumbavu, kila siku ni fujo. Eh?
Asubuhi yote mnataka tunafanyaga mambo kama
Tunakula na amani, chai nzuri. Hii chai ina kasoro gani? Ina kasoro gani?
atatoka huyo humu ndani. Mimi naenda. Tutakutana.
Bangi navutwa kweli. Chai nzuri. Kila siku ni madrama, kila siku ni madrama. Naona umesha kuishi na mimi.
Yote mabaya.
Baby, achana naye. Tukule.
Usaliti, usaliti,
Chai nzuri. Mafido. Mtu wewe.
Mbona lianena neema ya kwamba unayofanya sio vyema, ukamkataza kusema, lakini aliyanena mapema mapema mapema, lakini aliyanena mapema. Usaliti, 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 usaliti.
Wewe kaba.
Nani kahaba?
Watu vitu ambavyo naangalia wewe kama nani kwenye nyumba?
Mimi kama mama mwenye nyumba.
Unanipandia mimi?
Nikosa kupanda kwani wewe ni nani kwangu?
Unanijua mimi?
Wewe ni nani kwangu? Unajikutaje wewe? Subiri nikwambie, usije ukanipanda mimi kama unavyompanda kaka yako. Umenisikia?
Unanijua? Unanijua unanipandia mimi? Mimi kama Alexander, ona huyu mwanamke. Unaniletea usenge mimi? Unanitaka au vipi? Nakuuliza unanitaka au vipi?
Mimi nikutake nakwambia usinishike.
Unanijua wewe? Wewe
Nafanya kila kitu humu ndani. Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani?
unanisukuma.
Nikusukume kwani wewe ni nani?
Malaya unanisukuma.
Nikosa kusukuma kwani wewe ni nani?
Una mwanamke.
Mbona lianena neema ya kwamba unayofanya sio vyema, ukamkataza kusema, lakini aliyanena mapema mapema mapema, lakini aliyanena mapema. Usaliti, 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 usaliti.
Ha?
Unahitaji nikusaidie?
Unanishika hivyo kama nani?
Ah, mimi kama nani? Hajachana mtu kama chana wewe ile atakuletea nini? Angalia watu wa kuona. Wanaume wafupi wale. Vipi?
Mbona unataka kunizoea vibaya?
Kuziona nini mtoto mzuri kama?
Alafu sio mara moja au kufanya hivi.
Au unahitaji nikusaidie? Na nini? Haunielewi hapo.
Nitoke mbele yangu.
Ah, achana na kama ule hayupo hapa. Naweza tukaenda chumbani kwangu.
Hivi wewe unajionaje?
Hebu niangalie vizuri.
Unajionaje kwanza?
Nimekuelewa, so kama nimekuelewa ni kwa sababu kuambia. Vipi?
Unataka kumwambia kaka yako, niache.
Mzuri kama mbona nikaushia? Au nasikia hivi?
Subiri nikwambie kitu.
Niambie.
Sikutaki, sikuhitaji. Na ukiendelea ni tabia yako utamwambia kaka yako. Yaani, kwanza mimi kwanza mimi sio size yako.
Achana mambo ya hivyo, achana mambo ya ushehe. Wewe ni saidia nani? Niangalie vizuri basi. Muangalie wewe alafu utaelewa. Nipe basi mara moja.
Ukiendelea ni tabia yako nitamwambia kaka yako.
Achana kaka yangu. Unaenda wapi?
Niache. Niache.
Wewe lazima nikukule. Mtoto mzuri kama yeye nikukose. Nilikuwa nakuangalia tu, lakini nimeshakuelewa hisia zako ziko wapi. Utanielewa. Hii humu ndani lazima nikukule.
Kim. Kim.
Asante kwa kuniumiza. Nimekwaje?
Leo nimeamua kufanya usafi humu ndani. Ndio maana nimekuja kuchukua nguo zako ili nisafishe. So nilijaribu kuunga lakini sijakukuta.
Mbona ungeniambia mapema kuliko kuingia chumbani kwangu kuko hivi? Mambo kama haya imekwaje?
Samahani, ila kama ni vibaya nadhani nitaviacha tu. Mimi.
Ah, mna unaenda wapi yani? Umejileta mwenyewe yani. Siku zote nakwambia.
Shem.
Imekwaje tena? Sio hivyo bana. Wewe unielewi. Nitakwambia mara ngapi mtoto mzuri kama wewe? Hayupo hapa wewe.
Shem, naomba tuheshimiane.
Hamna, sio hivyo. Imekwaje tena?
Tuheshimiane.
Hapa unakujaje yani chumbani kwangu afu natakaje uondoke?
Subiri nikwambie, mimi sijapata kitu kingine.
Nipe basi mara moja.
Nimepata kuja kuchukua nguo zako ili niende nikazisafishe basi. Na wewe umesema mimi sijapata kingine.
Unoa yule unielewi kwa sababu basi mara.
Oh no, niache.
Hamna, sio hivyo.
Sijapata kingine huko, nimepata nguo.
Achana mambo kama hayo.
No, niache. Shem niache.
Kwa nini unielewi lakini unaenda wapi yani?
Shem niache, Shem.
Ah?
Fura, fura, na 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 na. Hivi nitawezaje mdogo wangu ye kumwita shemeji, ama nitawezaje furaha wangu kumwita ex-girlfriend? Maana inanichoma kila ninapowaza, sipati afadhali. Ulimi wangu bado mzito na macho yanagoma kuamini, akili bado haikubali, bado haikubali. Mbona liyanena neema ya kwamba unayofanya sio vyema, ukamkataza kusema, lakini aliyanena mapema mapema mapema, lakini aliyanena mapema. Usaliti, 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 usaliti.
Ha. Dada, nishaanza ushaanza chenji sana.
Uchenji na nini?
Dada, wewe ni wa kutembea na Rizanza?
Alizanza. Wewe hizo taarifa umezitolea wapi?
Naona kumbuka sio tunaishi humu dada.
Kwanza nataka kukuambia uishie hapo hapo. Kwa sababu mimi kutembea naye haikuhusu. Alafu kwanza usije ukanipanda kichwani.
Dada, kumbuka
Ishia hapo hapo. Usije ukanipanda kichwani. Kutembea naye haikuhusu. Alafu ambacho nitakwambia, ole wako kujua mwambie shemeji yako. Hii nyumba utaiwasha moto.
shemeji anakupenda.
Najua, lakini yeye ana mapenzi kama ninayopata kwa mdogo wake. Ndio nishamaliza.
Kumbuka mazuri aliyokutendea.
Nitokee hapa, nitokee hapa. Nitokee hapa. Sitaki kuona.
Ila nakwambia
Toka mbele yangu, toka mbele yangu. Wewe ni kama nani wa kuniambia hivi?
poa.
Akipo mbali kiponia
Maana kwa ni sawa, shida nini?
Nyumbani kuna tatizo lakini
Mtu gani?
Unajua yule nani dadangu ashaanza kufanya vitu ambavyo sipendi yani.
Eh. Anafanya nini yani?
Ashaanza kutembea na Alexander.
Oh, Alexander yule nani? Yaani Alexander anatembea na shemeji yako.
Ndio yule shemeji yangu. Yeah.
Hii familia yenu na vitu vingi.
Yeah. Yaani ni vitu ambavyo sijapenda kabisa. Unajua tena sisi
Umeshaongea na shemeji yako.
shemeji yangu hapana.
Alafu kuongea na dada yako.
Nimeona dada yangu akasema ni mind own business. Kwa hiyo siwezi Yeah.
Na dada yako anakupokea. Asikusumbue sana, unajua ni maisha, kila anatokea maisha. Kama vile dada yako amependa, hakuna tutakachomfanya, ameshajichagulia utafanyaje? Nimeshapenda hivyo yani. Unaweza kumbadilisha. Uache kama utamwambia shemeji yako, tuone shemeji yako atachukua maamuzi gani. Ndio hivyo.
Sasa mimi naogopa kumwambia shemeji yangu bali nitajitahidi nimwambie.
Jitahidi, hiyo ni kesi kwanza ya yule Alexander kwanza ataonekana sio mzuri, yani kichwa chake kina sawa. Unaona kama mavazi yake anavaa hapana. Mtoto anavaa tu ni nene, akili yake ina sawa. Muelewe ndugu yenu. Ila pole, pole anatokea maisha, yote ni maisha.
Asante.
Sasa unapanga kwenda wapi leo?
Hamna choka sana nataka tu mpango.
Oh, nakaa kwa hapa. Niko kuangalia, kusalimia, kupiga moja mbili tatu. Nijulia hali yako, naendeleaje? Ndio hivyo, nafurahi kusikia.
Okay.
Mambo mawili matatu nataka nikwambie. Unajua, unamjua shemeji yako mama. Jana nilikuwa kwao pale. Unajua aliniambia, ananichanganya. Unamjua Alexander yule anavaa kaptura kwa makuu kama kichwa kina sawa.
Yeah,
Anatoka na shemeji yake. Anamla shemeji yake yani kaka yake ajui yani. Nimeshajaribu kuongea na kaka yake, lakini kaka yake hanielewi. Sijui tena mdanganya. Unajua watu wengine ukiambia ukweli, unaona tena anadanganyiwa. Alafu uongo anaaminia. Unaona? Nimeshaeleza. Namuonesha kaka yake, anambia ni hivi na hivi, lakini kaka yake hii unanidanganya sijui na nini. Kumbe unamlia demu yake ndani. Atalea mtoto ambaye hana haki, atasaidiana na mdogo wake pale.
achana nayo.
Familia nyingine watu wengine. Mdogo ameshajichanganya, atalea mtoto ambaye hana haki. Ndio hivyo mdogo wangu, na tumefika mimi.
Yes.
Nitakuja hapa baadaye nje kuchukua tuendelee. Tuangalie hata shemeji yako pale.
Oh, achana nayo huko.
Baadaye wale. Baadaye.
Lakini aliyenena mapema usaliti, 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 usaliti.
Hao unajua mahaba mtoto mzuri wewe kaka nakwambia hapo.
Sema unayaweza?
Naweza. Sio kama wewe hivi. Na mambo mengi vitu na jaza nyuma uko vizuri.
Wewe. Hivi siku ile ulianzaga nini?
Ah, yule unajua utoto ni ndio hivyo. Kwa sababu nakupenda.
Kaamua kufanya. Oh.
Yaani brother, kwema kwema.
Nawaona.
Eh.
Vipi?
Hello.
Sawa.
Hamna ndama mambo si mabaya yani. Bwana.
Naona leo mambo sio mabaya.
Yeah.
Naona leo mnaenjoy shemeji yako.
Hi.
Ya, tulikuwa tuna watch TV.
Sijawazoea vipi?
Unajua brother, mambo ya ku mambo ya fujo fujo niliona hayatatusaidia kitu. Unajua sisi ni familia na mke wako na ule ni shemeji.
Ndio kisi watu wanatakiwa kuishi mdogo wangu.
Ya, sababu watu ni kuelewana. Si ndio hivyo shehe?
Yeah.
Before mlikuwa na act kama vile mpumbavu, lakini kama ndio hii familia inatakiwa iwe na furaha.
Ya, amani ndio kila kitu. So nimeona huu ndio furaha yako na siwezi kuwa na furaha yako na wewe. Ni vitu ambavyo sio vizuri.
Vipi? Vipi?
Safi.
Uko sawa?
Mimi mwenyewe nafurahi kumwona amebadilika.
Mabadilika.
Yeah.
Ya, nimebadilika.
Mimi nafurahi kuona familia yako iko vizuri.
Mimi ni mtu mzuri so ni mambo tu ya ujana ujana
Hebu shangaa nini?
Ah, tushakula.
Tushakula hapa so ni wewe tu brother unaweza
Nimekuachia.
Au nianzane na wewe au?
Ndio hivyo.
Au mta?
Ah, mimi naweza nikawaza kidogo maana naona mnaongea mambo ya kazi.
Hamna.
Au sio shehe?
Ni sawa.
Vipi?
I miss you.
Kabisa.
Sema umekawia.
Ha? Asi nilikuwa kuna mshikaji wangu fulani hapo.
Mbona umekawia sana?
Ya, tulikuwa tunaambia kumeingia wageni wa mpya. Ya, ndio tunaonyesha wageni na nini. Na sio mbaya kwa watu aina nini. Sio kama ni mdada.
Lakini nimekumisi.
Nimemisi. Tangu miaka nimemisi nadanganya vipi?
shingo kwa tai yote
Tabasamu nzuri.
I love you too.
Sipana ndio take shower. Au utaenda kupikia maji.
Okay. Utaanza kula au utaanzana na mimi?
Hapo. Nitaanza kula.
Haya bwana.
Mabuba.
Mbona lianena neema ya kwamba unayofanya so vyema, ukamkataza kusema, lakini aliyanena mapema mapema mapema, lakini aliyanena mapema. Usaliti, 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 usaliti. Mwanzo nilisikia nkapotezea, hata sikuamini, kumbe na ndugu wa damu mke tunashare, sikutilia manani. Yani hata kama nikifumba macho, ubaya wako unanijia. Nimeamini kweli kikulacho hakipo mbali kiponia. Licha ya mema mazuri, nusura hata unitoe uhai. Mwana unachema fedhuri, umenikaba shingo kwa tai. Yote lofanya sitokudai, wala sitotangaza na sishangai. Yote mabaya nitasahau,